Salamu zikufikie mwaka 2025. Ni sisi hao wazee wa gusa achia twende kwao. Tunakuja tena kwa kasi. Tunaomba utupokee. Tumekuletea zawadi, zawadi tamu kutoka Dar es Salaam. Twasikia we hupenda namba 5. Ndio maana ukaitwa 2025, sio? Haya, na leo tumekuja na mkono, yani 5. Haya sawa, tunakuja. Yes, tumetoka kushuhudia mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara, mchezo wa mwisho kabisa wa ligi kuu katika mwaka 2024 kati ya Young Africans dhidi ya Fountain Gate Football Club. Hii inaitwa funga mwaka ama funga kazi yenyewe. Mechi imetamatika kwa Young Africans kuibuka na ushindi mnono wa goli 5-0. Yanga wakifunga magoli matatu katika kipindi cha kwanza, yani dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika kwa Young Africans kushinda goli 3-0. Goli la kwanza likiwekwa wavuni na Pacome Zouzoua katika dakika 16 ya mchezo akiunga moja kwa moja Vipas iliyopigwa na Shadrack Isaka Boka. Goli la pili limewekwa kambani na Mudathir Yahya Abbas akipokea assist kutoka kwa Clement Mzize katika dakika 40 ya mchezo. Huku goli la tatu likiwekwa wavuni na yule yule mfungaji wa goli la kwanza Pacome Zouzoua katika dakika 54 ya mchezo. Tukarudi kuzishuhudia dakika 45 za kipindi cha pili, dakika ambazo zimekuwa nzuri pia kwa Young Africans. Ni dakika ambazo Young Africans wamefanikiwa kufunga goli mbili katika dakika 45 za kipindi cha pili. Goli la nne lilikuwa goli la kujifunga baada ya shuti lililopigwa langoni na Pacome Zouzoua kugonga mlingoti wa goli na kurudi uwanjani. Kwa bahati mbaya, beki wa Fountain Gate katika harakati za kuokoa mpira ule anajikuta anaokwamisha wavuni na kuandika bao la nne kwa Young Africans. Dakika 88 Clement Mzize anaweka bao la tano kunyavu, linakuwa goli la tano kwa Young Africans na la sita kwa Clement Mzize katika msimu huu wa ligi kuu ya Tanzania bara. Man of the match katika mchezo wa leo ama nyota wa mchezo ni mchezaji Pacome Zouzoua. Hakika alifanya kazi kweli kweli, si masihara. Nadhani kama ulitazama mchezo huu utakuwa unakubaliana kabisa Pacome Zouzoua alistahili kuwa man of the match katika mchezo wa leo. Naomba kujua unafurahia ushindi huu ukiwa wapi? Niambie hapo kwenye comment. Hii hapa ni Super 12 ya Dino Television. Tafadhali endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo.